Simanzi ilitanda wakati wa ibada ya pamoja ya kuwakumbuka wanafunzi 21 waliofariki kwenye mkasa wa moto katika shule ya Hillside Endarasha, Kaunti ya Nyeri.
Aidha, ibada maalum ilifanywa kwa wanafunzi wengine 17 ambao kufikia sasa hawajulikani hatima yao, maswali yakiendelezwa kuhusu usalama wa wanafunzi shuleni.
Naam, Kamau Mwangi anaarifu, huku ukaguzi wa chembechembe za msimbojeni wa DNA unatarajiwa kuanza hapo kesho.
Ukumbi huu uliokuwa umetengezwa mkabala na shule ya Hillside Endarasha Academy iliyochomeka usiku wa Alhamisi ulijaa pomoni.
Our child was died.
Wazazi, walimu na maelfu ya wakazi wa kijiji cha Kabati wakifika hapa kuwakumbuka watoto 21 ambao kufikia sasa wamethibitishwa kufariki, huku wengine 17 wakiwa hawajulikani waliko.
Mungu, tunakumbuka wale
Machozi yakiwatiririka wengi waliofika kwenye ibada hii, kuanzia vitini, waliosimama na hata viongozi wa kidini, huzuni ilitanda. Na ulipowadia muda wa kuwaombea wasiojulikana waliko,
And all members of the
majonzi yalizidi kutiririka zaidi.
After the fire is done and children are dead and some are injured and some are lost, God knows how to deal with that situation. Mungu anajua vile atashughulikia hali hiyo. Kwa wale wazazi ambao wako hapa wakiwa na kilio, God knows how he will manage you.
Viongozi wa kanisa na kisiasa waliozungumza wakiwaliwaza wazazi, huku wakielekeza kidole na maswali zaidi kwa serikali.
Although the memories and the scars will be there, you'll be surprised. Because the managing director of the world, who is our God, knows how he will manage you. Tunalala usingizi mnono kweli tukiona mambo haya. Government, get serious, and all of us, let's get serious.
Na sisi tunawaombea Mwenyezi Mungu aendelee na kuwapea peace that surpasses all human understanding. Hii janga imetukumba, imetugonga sisi wote.
Na huku wazazi ambao hawajawapata wana wao wakitarajiwa kufika katika hospitali ya Narumoru kesho kwa ukaguzi wa kutoa vipimo vya DNA, viongozi waliofika hapa akiwemo waziri wa afya Deborah Barasa wametaka huduma za ushauri kutolewa kwa wote walioguswa na mkasa huu kwa njia moja au nyingine.
We have teams on the ground. We have the Emergency Disaster Preparedness and Response Team. We have the counselors or the mental health and psychosocial support. We have forensics teams on the ground, and they are supporting in every way.
But it is the aim of the government to see that we have been able to account for all the victims. Itachukua muda, lakini tutavumilia na tuwe na hiyo process.
For what reason did the people of Kenya elect us? It is to be there for them, not only in times of fun and jumping up and down, but even in times, critical times like this.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen, Endarasha, kaunti ya Nyeri.